Picha ya kipimo cha kwanza cha mwisho ilikuwa lini na iko wapi?
Haya, dakika moja. Chini. Ya mwisho ilikuwa tarehe ngapi?
Ni tarehe
Hiyo eh.
ilikuwa tarehe 10 mwezi wa 9 ndio tarehe ya mwisho kupima.
Bado unatumia ARV?
Ah, bado situmii. Mwisho nilistop.
Unatumia? Umestop lini?
Tulivyoanza ile tarehe hii. Tulipopima tu ilikuwa tumestop. Endelea tena.
Nadhani baada ya ushauri wako daktari ule wa mwisho ule kwamba tustopishe zile ARV, tukawa tumestopisha. Hii tarehe ya tarehe 10 mwezi wa 9.
Kwa tumesimama tumia tena.
Kwa tukawa tunatumia ile dawa iliyotuandikia, iliyotupatia mara ya mwisho ile.
Una uwezo wa kununua kipimo kingine tuthibitishe hichi?
Eh, uwezo tunao.
Nunua.
Chifu nakuja sasa. Dada sikashika katoka Kuna mtu akaa hapa anasema katoka kidogo.
No.
Anakwenda chini. Dr. Mpango nini tena hapa?
Huyu jamaa sika anamzushia, mara kuweka siri za mama, mara kafariki, mara sijui. Sasa yuko kanisani Dodoma.
Sasa hapa yuko wapi?
Wewe mbona upo ofisini?
Mbona unaonyesha?
Haifanya haraka bwana.
Ah, okay. Binadamu bwana, si unajua.
Sasa huwa anaonaga shida na watu.
Huyo uzuri wake sio mwongeaji kwanza.
Ndio
Huyo Dr. Mpango sio mwongeaji wala nini. Ya mara nyingi unamkuta kimya kimya. Mtu wa Kigoma shemeji yangu. Ye kimya anapiga hela tu. Ye anaga makelele kama kina Makonda hivi.
katulia kimya sana.
Sio Mpango dada. Yeye anaga makelele kama kina Makonda
Tathmini yako inasemaje tokea uanze kutumia dawa mpaka leo?
kwenye mwili wangu
Tathmini yako ya jumla.
ya nyuma
Ya jumla, tathmini yako ya jumla.
ya mwili, lakini ya mwili maendeleo naona sio mabaya,
Unamaanisha nini?
yaani kwamba najiona niko fresh kimwili, yani mwili wangu uko sawa, kwamba nina energy. Hiyo ndio ninachokiona.
Ya kivipimo.
Vipimo ndio tumekuja bwana kwa dokta tena tuone maendeleo, kwa sababu kupima sisi kwa sehemu nyingine tunajitahidi hatupimi mpaka tuje kwako. Na maana mrejesho tunaopata huko ndo unakuwa ni mzuri, si ndio hivyo chifu eh?
Nadhani kama alivyosema chifu, maendeleo ya vipimo vyetu kama nadhani kila awamu tunavyopima bado ni positive, bado ni positive. Ndio maendeleo ya vipimo vyetu kiujumla. Lakini kiafya naona ipo active.
Hapo chifu umeliweka sawa.
Sorry, nakupigia sasa hivi. Nitakupigia samahani. Nakupigia. Nipo Magomeni.
Nivumilie na kazi kidogo mkononi. Positive ya kwanza mpaka positive ya hiyo tarehe ikoje?
Nadhani daktari, katika line zetu hizi za hiyo control line na test line, naona still bado ni positive zote, hazina utofauti wowote. Maybe labda kama kuna kipindi ambazo zinakuwa zinaonyesha wiki, kuna kipindi ambacho zinakuwa zimebold kabisa. Ndio katika progress yetu hiyo. Kuna nyakati tunapima kipo wiki, kuna wakati tunapiga kimebold sana, lakini test zetu
Mara ngapi iko wiki, mara ngapi iko?
nakumbuka kipindi cha mwisho, kipindi kile bado anatumia zile ARV. Wiki moja tulipima ikawa ni nadhani kwenye mwezi wa nadhani mwezi wa 8, mwezi wa 9, kile ambacho huyu bwana alituprintia na karatasi hapo. Ilikuwa
Nahisi ni hivi hapa vyote vipo.
sio tarehe ngapi kile kilionyesha kabisa wiki. Yes, nadhani hivyo vizuri. Na tarehe 9 mwezi wa 7. Mwezi kwa saba ikionyesha wiki.
Vyote vilipangwa au?
Nadhani wameviarrange vizuri hapa.
Ulipima mara ngapi?
Sasa mara nyingi.
Mara nyingi sana hata kumbukumbu yenyewe.
Lakini vyote vipo.
Hapa viko vipimo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kuna zaidi ya hivi?
Nitoka tarehe
Ni vile vya mwanzo vingine kweli tumeviweka kweli.
tuangalie tarehe. Tarehe
Vya mwanzo kabisa. Angalia tarehe
kuna baadhi ya ambavyo havipo.
vile vyangu vya mwanzo kabisa vile.
Halo.
Hata mwezi wa 8 hatukupiga, hata mwezi wa 8 havipo.
Kumbuka kupiga picha. Ya tulipiga picha vyote hivi.
Salama, nivumilie kidogo na kazi ya watu mkononi.
Mwezi wa 6, ndio mwezi wa 7.
Tuanze mwezi wa saba kipo.
Kuna baadhi ya mwezi wa 8 havipo. Mwezi wa 8 nadhani tulipima kama awamu mbili mwezi wa 8. Baada ya wiki mbili sana.
Au kupiga picha?
Hiyo labda kupiga picha, tukupiga picha toka tujisana.
Hello. Safi, nipe kama dakika 5 hivi, hii kazi nitakuwa nimemaliza. Naomba unisikilize. Mimi nakushauri upime mara mbili, mara tatu au mara mbili kama uwezo utakuwepo, ili tuthibitishe ni positive au tumepima kipimo cha kwanza positive inaanza kuandika ndani ya sekundi 1 mpaka dakika 1. Utaenda kutizama hii video mpaka dakika 5 haijaandika positive. Nikaomba kipimo kingine ili kithibitishe. Kipimo kingine kinaanza kuchora kwa mbali kuanzia dakika 7, lakini mstari haukamiliki.
Sawa sawa.
Kwa maana hiyo, kama ugonjwa bado upo, tuhakiki kupima mara mbili au mara tatu kama uwezo utakuwepo, kuona je, vipimo hivi vitatoa majibu haya haya au yatakuwa zaidi ya hapo. Lakini ushauri wangu, kama huli kitu cha chemical, kwa maana vinywaji vinywaji hivi vya ulevi, au hakuna mahusiano ya kingono, inalazimika kupima vipimo vingine kuthibitisha kwa ni negative au ni positive. Mimi sikikubali sana, lakini unaweza ukakikubali PCR ukapima, kwa sababu kama virus wapo, huu mstari hautakiwi kushuka, unatakiwa kupanda. Sasa uko normal na uko chini zaidi kiasi kwamba huwezi kumwambia technician, hawezi kumwambia mtu huyu ni positive, anajua vipimo. Atakupa muda wa miezi 3 ili kujua kama wapo wadogo wajijenge ili waje kudhihirisha kuwa wewe ni positive au negative. Sasa mimi nakupa wiki 3 au mara 3 kwa muda wa siku 4 4 5, unaweza kaja tukapima. Lakini unaweza ukaenda mbele zaidi kupima kwenye kipimo hicho kinachoitwa PCR au ziada. Kwa mimi bado na mashaka kuwa wewe sio positive. Kwa hiyo nithibitishe mashaka yangu nikupime kila baada ya siku 5 mara 3. Kama una swali niulize.
Kila baada ya siku 5 mara 3.
Nikupime baada ya siku 5, baada ya siku 5, baada ya siku 5.
Baada ya siku 5, siku 5, siku 5, siku 5.
Siku 15
Siku 15 mara 3.
mara 3. Kama uwezo haupo tupime mara 2.
Okay. Tunakuja kupimia hapa hapa kama kawaida yetu.
Ni wewe mapenzi yako, unaweza kwenda kwingine, lakini mimi hizi siku 3, kwa sababu mimi naweka rekodi ya kila ninachokifanya. Kwa hiyo lazima niwe na rekodi ya hiyo
Nimeshakuelewa kwa ajili ya kumbukumbu.
ya kumbukumbu zangu. Kwa kwangu mimi nahitaji mara 3 kama uwezo utakuwepo,
Ina maana ndani ya siku 15 nije hapa tutapima kwa mara 3.
mara 3.
Okay. Au muda wa hizo siku 5 tutakuwa tunatumia dawa
Muda wangu mimi chini sipimi. Dawa ni muhimu kuendelea kutumia.
ndani ya muda huu. Okay.
Hii dawa ni muhimu kutumia kwa sababu unaendelea kuimarisha mwili. Kama ukipata tu negative ukaamua kuacha, hiyo ni wewe, lakini ni vizuri kuendelea kusapoti mwili wako.
Okay, ameshakuelewa.
Haya, mimi nimetumia dakika 21 vipimo ambavyo hivi nimevipima.